Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Agdani Jeremia. Baada ya mchezo wa raundi ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao ulikuwa unapigwa katika dimba la Amani New Complex visiwani Zanzibar, Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania, ambao walikuwa wanakaribisha Stellenbosch kutokea South Africa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram ameweza kuandika kwenda kwa Simba Sports Club, nikimnukuu: "Hongera sana kwa klabu ya Simba kwa ushindi katika mchezo wa mashindano ya kombe la shirikisho la soka Afrika, yani CAF Confederation League Cup. Mmeleta furaha kwa mashabiki wenu na Watanzania wote na kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Motisha kutoka kwangu mtaipokea kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nawatakia kila la heri." Yes, mtazamaji wa UhondoTV, huo ndio ujumbe mzito ambao ameutoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya siku kubwa ya leo kwa klabu ya Simba Sports kuweza kuibuka na ushindi mnono kabisa wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Jean Charles Ahoua kipindi cha kwanza katika dimba la Amani New Complex visiwani Zanzibar. Unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya motisha ambayo imewapa hamasa Simba kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kiongozi mkubwa anavyotoa hamasa kama hii, maybe timu ambazo zinatoka katika ukanda wa CECAFA ambao ni Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans ambao zimeonekana kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, lakini this time around tunazungumzia Simba kwa sababu ndio timu ambao ipo kwenye tournament ya CAF Confederation Cup ambao tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unaona kwamba ni hamasa kubwa ambayo anaifanya President wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni hamasa ambayo wamekuwa wanaifanya kwa kiasi kubwa kulingana na ile consistency au mwendelezo ambao unakuwepo. Of course, to be honest, bado nafasi ya Simba unaiona kwa sababu ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, lakini matukio kama haya ambayo maybe President wa Tanzania amekuwa na surprise kwa kiasi kubwa, ni jitihada kubwa ambayo anaifanya kwenye maendeleo ya tasnia ya mpira, kwa sababu football tunaamini kwamba ni development kulingana na kiongozi namna ambavyo anakuwa anawapa kama motisha. Goli la mama ambalo limeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuzipa hamasa timu kubwa ambazo zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, maybe Simba au Yanga au Azam, whatever the case, lakini bado unaona kwamba ni motisha kwenda kwa wachezaji kwa kiasi kubwa, kwa sababu goli la mama kwenye michuano ya kimataifa kwenye hatua ya nusu finali ilikuwa ni milioni 20. Kwa hiyo unaona kwamba kuna jitihada kubwa sana ambayo Simba wana achieve kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo amekuwa anawapa motivation au hamasa kwenye michuano hii ya kimataifa, aidha ni CAF Champions League ambayo tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika, au CAF Confederation League Cup ambayo tumekuwa tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni UhondoTV, mimi naitwa Dani Jeremiah.